Tumezungumza Misenyi kule Bunazi, tumeongea Bukoba mjini jana, sasa tunaongea Muleba. Tuna ziara ya wiki mbili ambako viongozi wakuu wa Chadema tumegawana kwamba Mbowe na helikopta yako na makamanda wako piga mkoa wa Mara, Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, Kigoma, Tabora, Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma na Dr. Slaa kamata Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Manyara, Dodoma, Singida, Morogoro, Lindi na Mtwara, Dar es Salaam, Pemba na Unguja. Tumefanya maamuzi hayo kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza, ndugu zangu wa Muleba, mnajua tuko katikati ya mchakato wa katiba. Tume ya Jaji Warioba imechukua miezi 6 kukusanya maoni ya Watanzania, na miezi 6 ambayo Mheshimiwa Warioba na tume yake wamekusanya maoni ya Watanzania, wameweza kukusanya maoni ya Watanzania 18,000 tu. Wamekusanya maoni ya wananchi 18,000 kwa miezi 6 kwa gharama ya zaidi ya bilioni 20. Nikisema bilioni 20, wananchi wengi pengine neno hili bilioni linawapiga chenga. Ngoja nifafanue maana ya bilioni 20. Kamata milioni 1, si mnajua wote milioni. Kamata milioni 1 iweke hapo. Kamata ya pili weka hapo. Zifike 10, zifike 20, zifike milioni 100, zifike milioni 500, zifike milioni 900, zifike milioni 1000, ndio bilioni 1. Ndio bilioni ngapi? Sasa wanaume kwa miezi 6 wamekunguta bilioni 20. Yaani ni sawasawa na milioni 20,000. Alafu wamekusanya maoni ya Watanzania 18,000. Sasa Chadema ndio ambao tuna ajenda ya katiba na ndio chama pekee, chama cha watu. Tukasema kuruhusu katiba ya nchi ikawa zao la wananchi 18,000 katika nchi yenye wananchi milioni 45 ni sawasawa na kugeuza vikao vya katiba kuwa vikao vya kitchen party. Tunamwambia Warioba, katiba sio vikao vya harusi, sio vikao vya send off. Katiba ni uhai wa taifa na wananchi wengi iwezekanavyo wanastahili kushirikishwa na kutoa maoni. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tukamwambia Mheshimiwa Warioba, tunahitaji kuzunguka nchi nzima. Hatutafanya vikao vya ndani vya harusi, tutafanya vikao vya umma. Watanzania wote waje, wa dini zote, wa makabila yote, wa vyama vyote, watoe maoni yao, kwa sababu katiba sio ya Mbowe, katiba sio ya Kikwete, katiba ni ya taifa letu. Na tunatengeneza katiba ambayo itaongoza nchi yetu kwa miaka 100 ijayo, wakati sisi hatupo katika maisha haya. Tunawatengenezea watoto wetu, tunawatengenezea watoto watoto wetu, tunawatengenezea vizazi vya kesho maisha bora ambayo sisi baba zao tumeyakosa, sisi mama zao tumeyakosa. Kwa hiyo Chadema tumeamua tuende nchi nzima. Warioba anatuambia mpaka mwisho wa mwezi huu tuwe tumeshapeleka maoni. Sasa tunakwenda na helikopta, anasema bora mnaenda na helikopta, sitapokea maoni ya helikopta. Kwa mzee, vipi wewe helikopta baiskeli tu hiyo? Huo usafiri tu, unasemaje wananchi? Make Warioba anasema mimi nitapokea maoni lakini sio helikopta. Naambia mzee Warioba, helikopta dala dala tu hilo, boda boda. Ninyi ndugu zangu wa Muleba, hapa mmekuja kuongea na helikopta, kuongea na viongozi wa Chadema. Hii ni matusi kwa Tanzania. Helikopta usafiri tu. Yeye ametumia miezi 6, kaoji watu 18,000. Chadema tumesema tutatumia wiki 2, tutaongea na Watanzania wasiopungua milioni 5, wajadili nchi yao, wajadili katiba yao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawashirikisha kwa njia mbalimbali. Mtoe mawazo yenu, mzungumze mnataka nini kuhusu katiba yenu.
Viongozi wetu wataendelea kuwapa somo, sisi tunaendelea na safari. Tumesema tuiamshe, na kweli nchi imeamka. Na Chadema ni chama pekee, chama pekee. Hata Chama cha Mapinduzi kimewanyima fursa wanachama wake kuchangia katiba. Kimekusanya wachache, kinawapenda, kimewaingiza kwenye vikao vya ndani, wanalipana posho. Lakini wanachama wao wengi wako hapa hawajawahi kuona katiba, hawajawahi kusikia katiba. Na ninyi mnasubiri nini huko? Ninyi mko CCM mpaka leo mnasubiri nini? Chama chenu kimeshawasahau, kimeshaona nyie makabwela, nyie mmeng'ang'ania tu kama kupe. Ondokeni huko, mambo iko huku. Peoples. Sasa ndugu zangu, ili kuokoa muda, mimi niongee mambo matatu ya haraka haraka. Kwanza, njia ya kuwashirikisha wananchi katika kutoa maoni. Kuna fomu za kujaza hapa, naomba utulivu. Kuna fomu za maoni hapa, mnaweza mkatoa maoni yenu. Wale ambao wanapenda kutoa maoni kwa njia ya simu, tumetayarisha utaratibu. Kama mko tayari, niwape namba ya simu ya kupeleka maoni kwa njia ya mtandao. Maana Chadema ni chama cha .com, hatuna mchezo katika mawasiliano. Mambo ya analojia hatutaki tena, mambo yote nini? Digital. Mambo yote digital, sawa? Chukua namba hiyo. 0 7 8 9 2 4 8 2 2 4. Nirudie, narudia kwa mara ya mwisho. 0 7 8 9 2 4 8 2 2 4. Ndugu zangu wananchi wa Muleba, hiyo namba ni muhimu. Hiyo namba itakuingiza katika orodha ya watu ambao wataandika historia ya kutunga katiba ya nchi. Fuata utaratibu unaokuelekeza. Kwanza, andika jina lako kamili. Usiandike jina moja. Mimi naitwa Freeman Aikaeli Mbowe. Andika majina yote matatu, ya kwako matatu, la kwako, la baba yako na la ukoo. Majina mangapi? Matatu. Baada ya kuandika majina yako matatu, andika kata unayotoka. Sawa ndugu zangu? Unaandika nini? Kata. Jambo la tatu, andika wilaya unayotoka. Kama umetoka Muleba, andika Muleba. Baada ya mambo hayo matatu, majina matatu, kata, wilaya, andika ujumbe wako, toa maoni yako. Ni lazima muandike majina matatu na muandike kata na wilaya. Kwa sababu gani? Makao makuu ambako tunakusanya maoni ya Tanzania nzima, tunataka tujue watu wa Muleba wamesema nini, watu wa Karagwe wamesema nini, watu wa Misenyi wamesema nini, watu wa Masasi, Wanachingwea, wa Arusha, wa Monduli, wa Dar es Salaam, wa Kigoma, kila Mtanzania, kila wilaya wamesema nini, ili tujue kila wilaya imeleta hoja fulani. Tunapokwenda kwenye bunge la katiba, tunakwenda kupambana na maoni ya wananchi, sio maoni ya serikali, kwa sababu sisi tumekusanya maoni ya wananchi. Hakuna chama kingine kimekusanya maoni ya wananchi kwa ujumla huu kama ambavyo Chadema tunafanya. Hilo la msingi sana, naomba sana wananchi mliheshimu. Jambo la pili, katika katiba mpya, mbali ya mambo ambayo Mheshimiwa Lissu amezungumza, ndugu zangu, mimi nimekwenda mahakamani mara nyingi, nimekosa kosa kuuawa kwa mabomu, risasi na kila aina ya janga, lakini nasema Mungu atatulinda. Kufa ni siku moja na kila mtu ataonja mauti. Kwa hiyo mimi siogopi kufa. Kufa ni kila mtu kwa wakati wake. Nimekwenda kwenye magereza mbalimbali. Leo ninapozungumza nina kesi 9 kwenye mahakama tofauti. Nikiongezea ya 9 na ya 10 mimi naona poa tu, kwa sababu polisi kwangu kumeshakuwa sitting room. Lakini ukienda gerezani, naomba niongee haya kwa uchungu, ndugu zangu wananchi wa Muleba, ukienda magerezani zaidi ya 60% ya vijana na binadamu waliofungwa magerezani Wana aidha makosa ya kubambikiziwa, makosa ya kuonewa au makosa ya kukosa msaada wa kisheria. Kwa hiyo wamefungwa watu ambao hawana hatia, na wananchi wengi wa kawaida hawana njia ya kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo mahakama zetu zinatesa watu sana. Polisi wetu wanabambikiza watu kesi. Unakwenda mahabusu au jela, mnaulizana maswali, wewe vipi? Anakwambia mimi simu. Wewe vipi? Nilimtukana balozi. Wewe vipi? Nilisingiziwa mkufu. Hata kama aliiba aseme ameiba, nilisingiziwa mkufu. Huwezi ukamkuta mwizi wa EPA ndani ya mahabusu yetu. Huwezi ukawakuta waliouza twiga wetu, waliouza madini yetu, waliouza mbuga zetu ndani ya mahakama zetu. Wanaofungwa ni watoto wa watu masikini, watu matajiri waliofilisi taifa hili wanapeta mitaani. Sasa tunasema nini? Haki ya kulindwa kimahakama kisheria iwe haki ya kikatiba, kwamba kila Mtanzania hata kama ni masikini atakapokuwa ameshtakiwa ni lazima serikali iweze kumpatia utetezi wa kisheria, kama vile wale wanaoshtakiwa kwa makosa ya kunyongwa ama makosa ya mauaji wanavyopatiwa mawakili wa serikali. Ni lazima mawakili waweze kupatikana, na hii inafanyika kwenye nchi nyingi. Ndio njia ya kuwanusuru watu wadogo na kesi za kuambikiziwa na kesi za kuonewa, ili wote tuwe sawa mbele ya haki na mbele ya sheria. Mnasemaje Muleba? Hilo la kwanza. La pili, elimu. Elimu ni haki yetu. Elimu ni haki ya msingi ya binadamu. Kuna jambo moja ambalo tumeliona siku hizi. Wakati wa Mwalimu kulikuwa hakuna ubaguzi wa elimu. Miaka sasa hivi kuna ubaguzi wa kielimu. Wale watoto wa viongozi, watoto wa wafanyabiashara wamejengewa shule zao za binafsi, zinaitwa shule za English medium. Uongo? Kwamba wewe ukishapata uwezo kidogo, ukishakuwa kiongozi kidogo, watoto wako wapi? English medium. Sisi kina Kanumba, kina Kapuku ndio shule za kata. Kule English medium haina maana wana akili kuliko watoto wa kawaida. Kwa hiyo tunaanza kujenga matabaka ya kielimu. Na kitu ambacho kinawatofautisha watoto hawa ni kwamba hawa wanaongea Kiingereza, hawa hawaongei Kiingereza. Wakija kwenye soko la ajira wanapata ajira. Ninyi makapuku, ninyi makanumba mnakosa ajira kwa sababu Kiingereza mkijui. Chadema tunasema nini katika swala la lugha? Tunasema lazima Kiswahili sasa kikawe lugha ya taifa na kiingizwe kwenye katiba kwamba Kiswahili ni lugha ya lazima ya katiba, ni lugha ya kawaida ya lazima ya taifa.